Dar es Salaam ni mji maarufu nchini Tanzania. Kutokana na sensa ya mwaka 2022, mji wa Dar es Salaam unasemekana kuwa na wakazi wapatao milioni 5. Kama unavyojua, mji wowote ambao una wakazi wengi lazima kuna kuwepo na changamoto ya uzalishaji taka nyingi. Kwa wastani, mtu mmoja huzalisha taka kilo 2 kwa siku. Hii ni kutokana na tafiti zilizofanyika nchini India. Kulingana na takwimu za mamlaka ya takwimu nchini Tanzania, Dar es Salaam pekee inatarajia kuzalisha zaidi ya tani 12,000 kila siku ifikapo mwaka 2030. Swali ni kwamba hizi taka zote zinazozalishwa katika mji wa Dar es Salaam zitaenda kufanya nini na wapi zitapelekwa? Jibu linakuja kwamba katika nchi mbalimbali zinazoendelea sasa hivi imekuwepo namna ya kubadilisha hizi taka kuwa malighafi, na moja ya kitu kinachofanyika ni kutengenezwa kuwa nishati. Je, wajua kwamba taka zinaweza kuwa nishati? Kutokana na tafiti zilizofanyika mwaka 1990 nchini India, inaonyesha kuwa taka zinazozalishwa majumbani na mashambani zinaweza kubadilishwa kuwa nishati, na hiyo nishati ikatumika katika viwanda na majumbani kwa ajili ya nishati ya kupikia pamoja na nishati ya mwanga. Katika nchi zinazoendelea nishati ya kupikia ni changamoto. Ni changamoto kubwa ambayo imekuwa ikionekana kila siku itwapo leo. Nchini Tanzania, changamoto hii pia ipo, ambayo watu wengi Tanzania wanatumia kupikia kuni na mkaa unaotokana na miti, na hiyo imesababisha uharibifu wa ikolojia misitu, ambapo inasemekana kwamba katika mwaka 1990 hadi 2000 Tanzania imepoteza ekari milioni 8 ambayo ni sawa na asilimia 19 ya misitu yote iliyopo nchini. Unahisi nini kinafanyika kwa Tanzania katika kutengeneza nishati ya kupikia? Wapo vijana wengi, taasisi mbalimbali zimekuja na ubunifu mbalimbali. Hapa nakutana na vijana ambao wanatengeneza nishati ya kupikia kwa kutumia taka. Twende tuone kile wanachokitengeneza. Hii ni moja ya kitu ambacho wanakifanya ili kuhakikisha wanapambana na zile changamoto nilizozisema hapo juu.